Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, na kuomba utege sikio vizuri kwa umakini kabisa kusikiliza mada tukufu adhimu inayozungumzia usalama wa mwanadamu dhidi ya majini na mashetani na wachawi. Binadamu wengi wamekuwa na maradhi mbalimbali ambayo yanapelekea mpaka jamii kufikia sehemu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Na masala haya hayana dini wala kabila. Na bahati nzuri mimi Sheikh Mwaipopo na mwenzangu Sheikh Adam tunatoa huduma hii kupitia eneo maalumu la msikiti wa Buguruni Sheli. Hii ndio address yetu, kiliof chetu. Ukifika pale Sheli Buguruni, Buguruni nzima Sheli ni moja, basi wewe njoo pale, kuna msikiti mdogo. Mbele ya ule msikiti mdogo kuna ofisi yetu, ndipo tunafanya visomo. Kwanza nataka watu wajue kisomo ni bure kabisa, hakuna malipo, sababu kisomo ni maneno ya Mungu, ni Qur'an. Huwezi kuwauzia watu maneno ya Mungu, na Mungu amesema msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu, niogopeni mimi tu Mwenyezi Mungu, na msichanganye haki na batili, mkaificha haki wakati haki mnaijua. Sasa mwanadamu sisi tutampa kitu gani? Kwa watu mlioko nje, mnisikilize kwa makini. Kama utakuwa uko nje unahitaji huduma yetu, tutatumia DHL, tutakutumia mafuta haya ambayo imekuwa ni gumzo na imekuwa ni tishio Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Jana nimepokea mama mmoja ametoka Scandinavia country. Yeye alikuwa na maradhi ya jini mahaba. Huyu mama ni Mtanzania, amekaa miaka 15 kule Scandinavia, mpaka sasa hivi wenzake anasema wamejenga, wanafanya mambo ya maana. Huyu mama hata choo ameshindwa kujenga. Si kwamba apati hela, hela anapata, lakini hajui zinakokwenda. Wengine wamekuwa wana matatizo ambapo hata kupata hela hapati. Haya yote ni matatizo ya kishetani. Tunaposema nini maana ya jini mahaba, watu wengi mzungumza jini lakini hawamjui ni nani. Jini mahaba ni cheo. Unaposema jini mahaba, mahaba ni cheo. Ni sawa na kusema huyu askari sergeant, huyu captain, huyu staff sergeant, huyu major, ni vyeo. Sasa tunaposema jini mahaba ni cheo, lakini jini huyu mahaba asili yake zaidi anaitwa Umu Subiani. Na Umu Subiani ni jini ambaye ukaa sana ndani ya nyumba. Unaona, ni sawa na yule jini anaitwa Subiani, ndio huyo Umu Subiani. Huwa anakaa sana ndani ya nyumba, unakula anachokula, unalala anapolala, na unapofanya tendo la ndoa anaweza akaja akashiriki tendo la ndoa na mke wako au na mumeo, kama ni wa kike au kama ni wa kiume. Sasa jini huyu wa kipee ndio hutumiwa na wachawi wengi. Anaweza akatumwa, nenda kwa fulani yuko Uingereza, na hasa watu wenye roho mbaya za kisokolo kunywa tunaita, ndio kazi yao kutumia watu viumbe kama hawa. Sasa sisi tunatumia mafuta yetu tunayotumia, naomba watu muelewe jamani, sio mafuta ya kula wala sio mafuta ya nini, mafuta kama huduma, kama tiba. Mafuta ya watu wengi wamekuwa wakiyataka, hata Waarabu wakiniagiza wanashindwa kuelewa mafuta yanatoka wapi. Si kila kitu kitatoka Uarabuni, si kila kitu hakitoki Uarabuni, lakini haya mafuta ni mafuta ya aina yake. Kwa kweli kama utayapata ukayatumia, na ukitaka kuyajua mafuta haya, mtu yeyote ambaye yuko kwenye siku zake asiyapake, ila anaweza kayashika tu. Na mtu wa pili anayefanya kazi ya uchawi, na mtu wa tatu alielewa pombe asiyapake, utaumia vibaya sana, tena kutahadharisha tu, wala usipinge. Mafuta yake tu kwa wale ambao hawajui kusoma Qur'an nyumba. Sasa unaweza kuwa hujui kusoma Qur'ani, wewe ni Mkristo, yachukue tu yaweke ndani ya nyumba yako, wallahi hakuna shetani anaweza kaingia. Kuna mtu mmoja juzi kanitumia clip yangu kwenye mtandao wangu, anasema Mwaipopo muongo, Waislamu ndio kazi yao kufuga majini. Hakuna Muislamu anayefuga jini, na wala Qur'ani sio lugha ya jini. Jini Qur'ani sio lugha yake. Majini wanaongea lugha nyingi. Kama hujui tukufundisha. Unajua tatizo wengi hawataki kusoma, wamebaki kubeba itikadi za chuki, wivu, husda, roho, na ndio inapelekea mtu kuwa mchawi. Labda tuambieni, ina maana Uingereza hakuna majini? Yaani hakuna majini? Wanazungumza lugha gani? Si Kiingereza nao. Ukienda India hakuna majini, si wanazungumza lugha ya Kihindi. Ukienda Ufaransa hakuna majini, wanazungumza Kifaransa. Ukienda Uarabuni hakuna majini, yanazungumza Kiarabu. Kwa kila eneo na shetani wake na lugha yake, kwa sababu mashetani ni wengi. Na makazi ya mashetani ni wapi? Majini wanakaa chooni, wanakaa jalalani, wanakaa kwenye nyumba mbovu walizohama watu. Majini wanakaa baharini, wanakaa ziwani, wanakaa kwenye mito, wanakaa sehemu hatarishi hatarishi, ndio makazi ya mashetani, na kwenye sehemu ya masoko ya mkusanyiko wa watu. Sasa utajuaje kama una shetani? Nisikilize vizuri. Dalili ya kwanza ya mtu mwenye shetani ni kulala usiku anaota ndoto za kutisha. Ni mtu kuwa anaota ndoto za kufanya tendo la ndoa. Akilala ndani anasikia ndani kuna vishindo na mitikisiko. Akiwa hivi hivi kama mimi nilivyo mimi, anakuwa anasikia maumivu makali sana ya kichwa upande mmoja au kichwa chote.
Anaweza kuwa na maradhi kama ya hospitali, anakwenda hospitali kupimwa, ugonjwa huonekani, lakini yeye anahisi maumivu. Au ugonjwa ukionekana kama yuko Ulaya, ni hospitali nzuri zilipo huko, akipimwa ugonjwa unaonekana, lakini akitibiwa haponi, wenzake wanapona. Dalili ya pili ni mtu kuwa na mikosi. Mkosi na maana kila unalofanya haliendi. Sasa baadhi ya watu wanasema Mungu ndio kataka, Mungu hataki mwanadamu akose. Mungu anataka wanadamu wote tupate. Ukiona unaendelea kukosa kila siku sio kadari, ina maana umefanyiwa ushirikina au shetani. Ndio wale min sharri waswasi alhanas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min ajinnati wan nas. Jambo lingine watu wanasema jamani, si kila jambo kadari. Ni kadari kweli, hatukatai. Mungu anaweza, linalokupata linalokukosa ni mpango wa Mungu. Lakini kuna mambo ambayo wanadamu wenyewe tunafanyiana na mashetani ndio wanaziwia riziki zetu. Au nisiseme riziki, riziki mwanadamu anaweza akaipata, lakini maendeleo unapata. Mwanadamu riziki yake inakoma ni pale roho inapotoka, unapata riziki. Lakini je, utaishi kwa riziki tu? Anatakiwa mwanadamu apate maendeleo, ndio tunaokusudia hapa sisi. Dalili nyingine za mtu mwenye shetani ni kuwa anasikia miguu inakufa sana ganzi, na anasikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, anakuwa anasikia mwili wake unakufa kati. Wengine wanakuwa wanapandisha shetani, wengine wapandishi. Watoto wa kike akifanya tendo la ndoa anasikia maumivu makali sehemu za siri, kupata period isiyokoma au apate kabisa period wakati muda wake kukoma haujafika. Kwa mtoto wa kiume anakuwa anawezi kufanya tendo la ndoa, akimkaribia mwanamke tu anataka kufanya jimai, zile nguvu zinakata. Akiwa mbali na mke wake wanapendana, akimkaribia amna kitu. Na wengine kuwa na mikosi hata maofisini, na anakuwa na maluelue, anakuwa ni mtu asiyejitambua. Anakuwa na mgogoro baina ya yeye na mkewe na familia, mpaka inafikia watoto wanamuita mama mchawi au baba mchawi, au kunakuwa na chuki baina ya mtoto na baba na baba na mtoto. Na wakati mwingine mpaka watoto wanaingia katika maasi mabaya, mtoto anakuwa anavuta unga, anakula kokeni, anakula bange, maulevi, kumbe ana jini mlevi. Na wakati mwingine unaota unaingiliwa kinyume na maumbile au unaingilia kinyume na maumbile. Na wakati mwingine unaota unamuingilia baba yako, mama yako, au dada yako, kaka yako, au mnafanya tendo la ndoa kwa jinsia ya aina yoyote ile. Hizi zote ndugu zanguni ni dalili za mtu aliyefanya uchawi na jini wa mahaba au jini ashki. Niombe kwamba niseme usipate shida kwa wale ambao mko mbali Uingereza, Omani na wapi. Kuna watu wengine wanajitibu kwa kubahatisha. Mtu anasema ngoja kwanza wewe upone akajitibu. Hakuna tiba hiyo duniani. Unajua tatizo letu hasa sisi Waislamu ni watu wa ajabu, tunashangaza. Au sisi binadamu au sisi Waafrika ni watu wa ajabu sana. Mtanisamee Waafrika wenzangu. Yaani mtu hawezi kuwa tena uwezo wa kufikiri. Anakwambia ngoja mwenzangu ajitibu kwanza, akipona na mimi nitajitibu. Subhanallah. Hivi hata hospitali kuna tiba za namna hiyo? Mtu anaenda hospitali kama hapa kwetu Muhimbili, eti wewe uende kutibiwa, nasema ukipona wewe Muhimbili na mimi ndio nitaenda kutibiwa. Kuna tiba namna hiyo kweli? Kwanza watu wajue tiba kwanza, nitakuwa mtegemee Mwenyezi Mungu unapoenda kutibiwa. Unaweza ukatibiwa pale ukapona, mimi nikatibiwa nisipone. Na ndio maana hospitali zote duniani kuna majengo yanaitwa mortuary, sehemu ya kuhifadhi watu wanaokufa. Ukienda hospitali kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, unaweza ukafa, unaweza ukatibiwa ukapona, unaweza ukatibiwa usipone, kufa ufi cha moto kwa unakiona. Kwa haya yote yanatokea kwa mgonjwa. Watu naomba waelewe hivyo. Shetani au uchawi unaweza kukuletea maradhi hata ya kisukari, ukakuletea pressure, akakuletea ukimwi, akakuletea maradhi ya ajabu kabisa. Ndio yale mtu akienda kwa shehe akisomewa, akipona anataka kutibu ukimwi. Hakuna binadamu anaweza kutibu ukimwi, ila labda ukimwi ulikuwa umeletwa na jini na shetani. Sasa ule shetani ameondoka, unapata afya. Kuna shetani anazuia mpaka riziki, anazuia maendeleo. Dawa ya kumfanya mtu apate ni uongo. Mtaibiwa bure, mnaenda kupiga ramli kwa washirikina. Acheni ushirikina, kuweni watu wenye akili za kufikiri. Mtu anatoka eti anaenda kwa mtu mshirikina, anamwambia nipigie ramli, wakati anapiga ramli kwa kutumia shetani, jambo analofanya la shetani la kikafiri, jambo la kishenzi, alafu eti ameenda atolewe shetani. Wapi na wapi? Shetani kwa shetani wanaelewana. Kwa unapopigiwa ramli wewe usifikiri pale unafanywa kitu cha maana, ina maana unaongeza matatizo na shetani anafurahi sana kwa kazi yako unaifanya. Wengine wana mashetani wanakwambia mimi jini wangu mzuri, ndio watu wengi nimeona hivi. Ni mambo ya hovyo kabisa. Jini wangu mimi mzuri, ananiamrisha kusali, anikatazi, ananiamrisha nisizini. Mungu ameshasema tusali, Mungu ameshasema tusizini, wala takarabu zina. Lakini shetani alivyokuambia usizini unatii. Mtu anakuambia nina kiti wangu, kiti wangu wewe hakuna jini mzuri. Shetani ya mwanadamu sio jini, ni shetani. Tuseme jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Kwa anapokuingia tu tena yule sio jini, ni shetani.
Ukajidanganya kwamba kuja jini mzuri anaweza kumwingia mwanadamu. Kama utazidi kumkumbatia endelea, lakini Mungu hawazidishi madhalimu chochote ila ni hasara. Sasa wewe endelea kukumbatia mashetani. Kwa mimi niseme kwa watu mlioko Ulaya, mlioko Afrika, mlioko Tanzania, namba yangu inapita hapo chini ya Tigo na M-Pesa. Nitoe tahadhari kupiga simu. Yaani sio namuuliza imamu, imamu ni msikitini kwako mimi leo nitasamehewa dhambi? Mimi sijui kama utasamehewa, sali tu. Hili ndio la muhimu. Tiba yetu Waislamu, Wakristo wasiokuwa na dini tunashiriki. Lakini msingi unapopiga simu niambie ili na ili na ili na ili na ili na ili. Je, unaweza ukanitibu? Hizo dawa zinaweza zikanisaidia? Sasa mimi ndio nitakueleza kwamba shekhe utasaidiki. Na watu wengi wanafikiri tunasaidia watu tupate hela tuwakonu. La, hatupo kwa kono watu za kiimani ambazo ndio maana tunasema awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, yote tia akatibike akapone, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwa walimwengu wote. Pia uta DHL na watu wanadiriki kuficha maradhi. Niwaambieni, kuna msemo wanasema Waswahili, mficha maradhi kifo umumbua. Kwa hiyo endelea kuficha tu, utaumbuka. Na mimi kwa bahati nzuri Mungu amenipa ile hamu kubwa sana wallahi. Unapoanza tu kuongea na mimi nakujua huyu muongo, huyu anapenda ushirikina, huyu amenidai. Yaani mimi nakujua tu, hata ukiwa Marekani, ukiwa Ufaransa, mimi ninakujua. Kwa ndugu yangu Muislamu na hata usiyekuwa Muislamu, unaponiangalia popote duniani ulipo, unaweza ukanipigia simu yangu kupitia WhatsApp. Mimi data huwa sizimi hata saa 8 usiku. Nitakupa maelekezo mazuri kabisa namna utakavyotuma pesa yako, nitakavyokutumia mafuta yako, nitakavyokuhudumia dua, hata kombi lile kombe ni Qur'ani tukufu inayoandikwa tunakutumia na utapona tu. Hakuna kilicho mbele ya Qur'ani, hakuna kinachoweza kuishinda Qur'ani, hakuna kinachoweza kuizuru Qur'ani. Wallahi, na kwa pia na Mungu ni shahidi. Na adhuri hii, Muislamu usife tamaa, binadamu yoyote atakuwa Mkristo usikate tamaa. Kwa hiyo nimalize na kusema mimi niwashukuruni kwa kunitazama na kuniangalia. Endelea kufuatia vipindi vyetu mbalimbali, utapata faida kubwa sana, utapata manufaa makubwa sana namna kuweza kujitibu. Lakini punguza mapepe, punguza mawenge, tuliza akili yako, Mwenyezi Mungu atakuponyesha tu. Mungu anaweza. Kuna watu mamia na maelfu wamekuja kwetu na wamepona na sasa hivi ni wazima kabisa. Kuna watu wamekuja kwetu na wamefaidika. Kuna watu walikuwa hawawezi kufanya biashara na wamefanya. Kuna watu wanakosa mpaka kazi na wanataaluma na hizo kazi, tumewapa huduma na wamefanikiwa. Kwa hiyo usikate tamaa, mama yangu, baba yangu, kijana wangu, pambana katika hali ya kupigania usalama na uhai wa maisha yako, kwa sababu afya yako ndio maisha yako. Ukikosa afya ukawa na maradhi, hata ndugu yako atakuchukia, hakuna atakayekuja kwako. Sasa kwako afanye nini? Wakati anajua anakuja kutoa tu pesa kwako, wewe ni mgonjwa. Lakini ukiwa huumwi, ndugu zako wote watakupenda, una hela, watakuja kwako, watakusalimia. Na ukiwa huna hela, hakuna ndugu anaweza kumpenda ndugu maskini. Yaani huu ndio ukweli, mtachukia, mtakataa. Huu ndio ukweli. Wewe angalia, jaribu wewe na pesa, utaona ndugu, hata babu wa babu wa babu atasema yule ndugu yangu. Lakini uwe huna hela, hakuna ndugu yoyote atakayesema ndugu yangu. Atasema tu, yule bwana tulikuwaga na ndugu naye marehemu baba alisemaga ndugu yangu. Huna hela kwenye ukoo wewe wa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie sana afya zetu, tupiganie afya katika misingi anayoitaka Mungu, sio anayotaka shetani. Na huduma zetu hazina chuki, hazina jaziba, watu wa dini zote tunawapa huduma. Popote ulipo duniani biidhnillah, mimi nitakupa huduma yangu. Lakini naomba muelewe hili kwamba tiba ni taaluma na ni fani maalumu kwa ajili ya watu maalum, na si kila asiyejua kusoma Qur'ani hawezi kutibu. Na watu watofautishe tiba ni nini, ushirikina ni nini. Mimi sipigi ramli, sifanyi kazi ya shiriki kabisa, ila mimi nakutibu na kukuondolea uchawi, shetani aliyoko mwilini mwako kwa idhini ya Mungu, kutumia Qur'ani na sunna za Mtume. Ukitaka kisomo tutakusomea kwa online TV, unaweka, unatupigia simu, tunaonana kabisa kwa video call, tunafanya kisomo vizuri kabisa kwa muda ambao wewe una nafasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.